Sasa hizi ni fedha ambazo hazina longolongo, zimeshaingia kwenye akaunti moja kwa moja. Hiyo moja ya maelekezo ni kwamba kuja kuangalia kwamba zinatumika vizuri, lakini kwa wakati mwafaka. Kwa hiyo nikajua kwamba leo ninavyokuja nitakuwa kidogo nishaanza kuona kazi imeanza, lakini naona bahati mbaya bado. Lakini cha msingi tumepata maelezo hapa, afisa elimu, mratibu ametuelezea pia vizuri. Lakini mimi nimekuja kuangalia kama mwananchi wa Monduli, lakini kama mbunge wenu, kama kuna swali lolote mnalo labda mtaka kuniuliza, nilikuwa napita kukagua tu mradi. Karibuni kama mna chochote. Wazee wangu.
Kwa ajili ya ujenzi wa sekondari mpya, lakini kimsingi ili tuweze kufikia 100% tunatakiwa nguvu ya wananchi. Kwa hiyo nilikuwa ninakuomba, si vibaya kama kuna mahali unaweza ukagusa ukatusaidia local materials kama mawe kama nini, ili na wewe basi uweze kusapoti nguvu ya wananchi wa Migungani na tuweze kukamilisha mradi wetu kwa 100% na zaidi, kwa sababu unapofanya mradi ukifanya zaidi inakuwa na tija zaidi. Langu ni hilo tu mheshimiwa.
Sawa kabisa.
Unatuhamasisha mara kwa mara, lakini na mambo ambayo yapo, lakini hususan sasa tuko kwenye eneo la elimu. Ina changamoto ya barabara hii ya kutoka mtaa wa makao mapya kuja kusini. Kwa hiyo tunapokuona hivi tuna shauku kubwa kwa kueleza shida zetu. Kwa hiyo juzi kati hapo umetusaidia mfuko wa jimbo umetusaidia kupaua shule yetu ya msingi pale. Tulitumia vizuri ile milioni 6. Kwa hiyo tunaomba utuangalie tena kwa mara nyingine ili angalau hii barabara iweze kupitika kama kilomita 1 na pointi. Lakini kwa eneo hili sasa kuna sehemu ambayo panasumbua, maji yanapita kipindi cha masika. Sasa hivi panapitika, lakini kipindi cha masika kuna shida sana. Kwa hiyo naomba uweke mkono wako hapo.
Sawa sawa.
Tuko kwenye elimu, lakini pia kama wananchi hawapiti vizuri ni changamoto.
Mheshimiwa Mbunge, awali ya yote tunaishukuru sana serikali ya awamu ya sita. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Ni kweli mwisho wa fedha wa mwaka 23/24 tulipokea jumla ya fedha shilingi milioni 584,280,000 na senti 29. Fedha hizi ni kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya ya Migungani. Mheshimiwa Mbunge, baada ya kupokea fedha hizi tayari michakato ya awali imeanza kufanyika ikiwa ni pamoja na uundwaji wa kamati za ujenzi, kamati ya manunuzi pamoja na kamati ya mapokezi. Tunakuahidi mradi huu utaenda kwa spidi na utakamilika kwa wakati. Mheshimiwa Mbunge, jamii ya eneo hili inashirikishwa. Tunaomba pia kwenye hili utusaidie ili hii jamii iweze kuhamasishwa, iweze kutoa ile 10%. Na mradi huu pindi tu utakapokamilika, tuna uhakika kabisa shule hii itasajiliwa kwa wakati na miundombinu yote iliyoko hapa haitakaa bila wanafunzi. Kwa maana hiyo shule itaanza mara moja na kwa wakati. Tunashukuru sana.
Kwa serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, kuna watu wamesema tunamtajataja sana Mama Samia kwamba amefanya kila kitu. Akasema mnasema kila kitu amefanya Mama Samia. Sasa tutajua na nyie wabunge madiwani mtasema amefanya nini. Kazi yetu sisi kama wawakilishi wa wananchi ni kwenda kuwakilisha mahitaji ya wananchi wetu tunaowakilisha. Lakini anayeamua kutenda mwenye bajeti ambaye anajua mahitaji ya Tanzania nzima anahitaji nini ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa tumepeleka mahitaji ya Monduli kwa kipindi chote, kwa huduma zote za elimu, za afya, za miundombinu na vitu vyote, na Mama Samia akatujibu ipasavyo. Niseme ametujibu ipasavyo na kwa kutupendelea mno kwenye elimu. Katupendelea mno kwenye elimu. Ndani ya hii nadhani ya miaka miwili Miwili au mitatu tumepata shule mpya sekondari ya Meserani, tumepata shule mpya ya sekondari ya Lepurko, tumepata shule mpya ya sekondari ya Mswakini, na leo hii tuna shule mpya ya sekondari ambayo inaanza Migungani. Hii zote zingine kwa shilingi milioni 480, 480, 480, hii ni 580 ndani ya kipindi cha miaka mitatu. Kwa namna yote ukiangalia, mimi naona ni upendeleo. Kama Monduli tunapendelewa sana, tunapendelewa mno. Shule nne za sekondari mpya ndani ya kipindi cha miaka mitatu hii sio kipindi kidogo, sio kitu kidogo. Kwa hiyo jamani, kila mtu kwa muda wake, sala yako unafanya unavyofanya, lakini tumkumbuke sana huyu mama, aendelee kutuangalia Monduli hivyo hivyo kwa jicho la huruma. Anatutendea haki mno, na kweli tunamshukuru sana kwa wale ambao wametufanyia. Lakini tumepewa fedha hizi, mratibu na viongozi wengine tuzisimamie. Nilikuwa namuuliza maswali afisa elimu kwa maana sana, kwa sababu serikali ya fedha zimekuja zimeingia hapo, kesho kesho kutwa baada ya mwezi mmoja miwili tunaambiwa kuna wakandarasi walikuwa wanadai, kwa hiyo kazi kidogo imesuasua. Na hilo ni swali langu la msingi sana. Na nyie kama viongozi wenzangu naomba mnielewe na msimamie hilo, kwa sababu fedha ya serikali zimekuja kuelekeza hii shule ijengwe, na kipindi cha mradi nadhani miezi mitatu, kwa kwamba ndani ya miezi mitatu shule inatakiwa iwe tayari ndani ya miezi mitatu. Kwa hiyo sio tukatafuta tena sababu akasema oh, kuna mkandarasi alikuwa anadai sio ile Lepurko au wapi, alafu tena watu wa Migungani ikawa story. Wakipita siku nyingine hapa, bahati mbaya ikatokea ziara ya kiongozi mkuu hapa, hatutaeleweka vyovyote kabisa. Kwa tujitahidi, mratibu ni kupata kuhusu la nguvu za wananchi, na mimi umenibebesha mzigo huo, na mimi nitajitahidi. Sina jibu kwa haraka haraka, lakini ni wajibu wangu na mimi nitajitahidi. Lakini na sisi kwa nafasi yetu tutumie wadau ambao tunao, wananchi ambao wametuzunguka, sababu nguvu zao tunahitaji sana ili kazi ikamilike vizuri, ili tuweze kusave gharama nyingi. Kwa kuokoa gharama nyingi, nguvu za wananchi tunahitaji sana. Na jambo kubwa kwa Migungani, shule ya sekondari hapa itasaidia sana, itasaidia mno sana. Unaelewa? Kwa hiyo hili ni hitaji kweli la msingi kwa watu wa Migungani, ni hitaji la msingi kwa watu sio Monduli. Kwa jamani, nimekuja tu kuangalia, nimeona mmefika fika angalau kibasi kazi ianze. Si ndio? Kama ni nguvu za wananchi, kuna vitu vingine hata mawe tungeweza kuona angalau yameanza kukusanywa. Tangu nimempigia simu mkurugenzi sasa hivi na hata ni wiki ya tatu sasa. Sababu alinipigia simu katibu mkuu wa Wizara ya Elimu akaniambia fedha naingiza Jumatatu. Alinipigia siku ya Jumatano, nikampigia simu mkurugenzi, mkurugenzi kuna utaratibu huu na fedha zinakuja, lakini nikampigia na mheshimiwa diwani, nikampigia na viongozi wote kusema fedha zinaingia Jumatatu. Na katibu mkuu hakuwa mwongo, fedha ziliingia kweli Jumatatu. Sasa nikajua baada ya wiki tatu kama fedha zimeingia kidogo tungeona tofauti. Lakini naomba jamani mjitahidi. Hata kazi hiyo ya wananchi ya mawe ionekane kidogo. Kwa hiyo nitumie fursa hii kushukuru sana wizara yetu ya TAMISEMI kwa kweli, ambayo pia inatusimamia na kutufanyia kazi kubwa sana watu wa Monduli. Kwa hiyo baada ya kusema hayo jamani, naomba niwashukuru sana. Natakieni siku njema sana. Asanteni sana.